Haleluya wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tena niko mbele zenu watu wa Mungu. Jina langu Mama Fifi. Tunaenda jifunza neno la Mungu leo, na neno la Mungu ambalo tutajifunza leo ni tunaenda kuangalia qualité tatu ya Bakristo. Tunaenda angalia qualité tatu ya Bakristo. Unyakuo, wakati unyakuo utakapokuja, wale Wakristo ambao walikomala katika Ukristo njo wenye watanyakuliwa. Mwa hii qualité tatu tunaenda jifundisha ya Bakristo, kuko Bakristo watoto babebe, kuko Bakristo wenye wanaanza kujitambua, batoto wenye wanaanza jitambua. Tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuwa mbele za watu wako. Bwana Yesu, nataka unitumie kama vile chombo. Neno lako ili Bwana ninapolizungumza hapa, ni mimi nipotee, Kristo onekane ndani yangu. Sema na watu wako Bwana, sema na watu wako Yesu Kristo, wale wote ambao wenye kuwa na hamu ya kulijua neno, wale watu wenye kuwa na kiu ya kukutafuta wewe Kristo uliyewafia kumsalaba, kutana nao Bwana. Mtu mwenye atasikiliza hii video Bwana, kutana na maisha yake ya kiroho, anaposikiliza somo hili Bwana apate kulifanyia kazi. Wewe, mimi ni spika, wewe Bwana useme ndani yangu, useme na watu wako Kristo, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amena. Watu wa Mungu, Mukristo muko qualité tatu ya Bakristo, qualité tatu ya Bakristo. Bakristo wa kwanza ni wale wenye bako babebe sana, babebe bebe, manake bebe mwenye hajitambue, yeye ni bebe sana. Unaangalia mtoto mchanga wakati anazaliwa, yeye anakuwaka hajitambue, anakuwaka hajue lolote. Unaweza mwacha pale kwenye ulimwacha journée mzima, utamkuta iko tu pale pale, mchana mzima utamkuta ule mtoto iko pale. Kama hakupata mtu wa kumtosha pale, kama hakupata mtu wa kumnyangula, ule mtoto atabaki iko tu pale. Na kuko mtoto mwingine mwenye ni mtoto lakini alishaanza jitambua, anaweza kuwa vile mtoto saa vile wa miaka 2, miaka 3, miaka 4 kuendelea. Ule ni mtoto mwenye anaanza jitambua. Ule mtoto hawezi muikalisha hapa, sio utamkuta pale. Hapana. Utakutana ashasimama. Hata kama uko unamtaka kumvalisha manguo, utakuta ule mtoto anasimama, anatoka, anataka aende huku, aende huku, apite pite, akimbie kimbie, akuzungurushe. Surtout sie ba mama tunajua habari za watoto. Mtoto wakati uko unamvalisha, mtoto mwenye aishajua tembea mwaka mmoja, miaka 2, kumvalisha manguo atakusumbua kwanza. Iko napenda kimbie kimbie, aende huku, aende huku. Kuko ule mtoto wa vile. Na kuko sasa mtoto mkubwa, ni mtoto lakini anakomala. Anajua kama mimi sipashe bakia buchi mbele ya watu, sipashe tosha manguo mbele ya watu, sipashe fanya hiki, nikifanya hii ni kosa, nikifanya hii ni kosa. Na sisi wa Kristo tunakamata mfano ya bali watoto, sie wa Kristo. Na sie wa Kristo tunakamata ile mfano ya watoto. Tunakamata mfano ya watoto. Tuangalie kwanza hapa mu kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 3:1. Tusikie inasema nini, inatuambia nini.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa kiroho, bali kama watu wa mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo.
Unasikia Paulo gisi kwa nasema, aseme ndugu zangu, mimi sikuongea na nyinyi kama watu wa kiroho. Nimeongea na nyinyi kama watu wachanga sana. Nimeongea na nyinyi kama watoto wadogo. Paulo alikuwa anaongea na wale watu kwa sababu aliona kama ndani ya maneno ya Mungu, ndani ya wokovu ni watoto wachanga. Na sisi hapa leo tunaenda angalia watoto ndani ya maneno ya Mungu. Mchanga, watoto wachanga ndani ya maneno ya Mungu na wale watoto wenye wanakomala ndani ya maneno ya Mungu.
Tuisome mpaka 3.
Naliwanywesha maziwa, wala si chakula kigumu,
Aseme aliwanywesha maziwa lakini si chakula chigumu. Paulo hakubalisha chakula chigumu, hakubakulisha chakula mifupa. Manake muneno la Mungu kuna kwaka mifupa na kuna kwaka chakula maziwa, maziwa mu maneno ya Mungu. Njoo ile mafundisho banakwaka biko banahubiri, batu wanacheka bako banabaletea vitu vya mifano, banabaletea vitu vya kubachekesha, mako nakutana mhubiri iko kwa mazao lakini iko sawa iko nafanya comedy. Sasa wakati iko nafanya ile comedy, nyie mnafurahi, mnacheka, mnako mnacheka, mnacheka, mnafurahi, mnasema leo kanisa ilikuwa mzuri kabisa. Leo kanisa ilikuwa bien. Ule mhubiri iko anabachekesha. Paulo yeye anasema hapana. Yeye Paulo anasema na mie nilikuja kwenu sikubaletea chakula kigumu, niliwaletea chakula yenye iko tegetege, yenye iko simple, ile yenye mtaelewa, ile yenye mtasikia.
kwa kuwa hamkuwa tayari kwa hicho chakula kigumu.
Aseme hamuko tayari kwa ile chakula kigumu. Manake Mkristo mchanga ye hakwake tayari kwa chakula kigumu. Mkristo mchanga ndani ya neno la Mungu, ukimfundisha ile chakula yenye iko ngumu sana, ukimfundisha ile mafundisho ya nguvu ile yenye iko mifupa, hataelewa. Hataelewa. Na akipata yenye anaelewa ndani, anabisikia mubaya, anasirika. Anasirika. Paulo asema aliona kama hamutaweza ile chakula ya mifupa, hamutaweza ile chakula ngumu. Ndio maana akaleta akabapatia bale watu akabaletea nani, akabaletea chakula yenye ko tegetege ya maziwa. Aliona kama bale watu benye alikuwa anafundisha pale kwa Korinto balikuwa watu benye habataweza chakula ya nguvu.
Naam, hata sasa hamkiwezi.
Aseme hata sasa hamkiwezi. Chakula kigumu hamkiwezi. Wapendwa, tuangalie tu humu wa Korinto tu, hii wa Korinto wa kwanza tusome tuangalie ku 14. Haleluya. 14 tusome verset 20, tusikie ku 20 kunasema nini.
Ndugu zangu, msiwe kama watoto katika kufikiri kwenu.
Aseme ndugu zangu, tusiwe kama watoto wachanga katika kufikiri kwetu. Manake wakati tuko tunafikiri, tusiwe kama vile watoto wachanga. Hapa mwa hizi habari za Kristo namo muko amo bachanga sana, muko amo watu wenye bako bachanga kiroho. Unakutana mtu anafanya miaka na miaka mukanisa, mtu kwa akose na 20 mukanisa, mtu ko na 30 mukanisa, lakini ni bebe ndani ya neno la Mungu. Ni bebe. Yeye manake anajua ni mimi naendaka tu kukanisa na kurudia. Mimi naendaka kumaombi na kurudia. Yeye anaendaka tu kumaombi, anaendaka kukanisa basi. Bana anajua kama mhubiri anaweza simamaka tu pale kuna tufundishe, kuna tuhubiri. Na vile vyenye bako na ubiri, saa zingine habiko vinaingia vyote mkichwa. Akose mkiingia maneno mbili au moya, anarudiana ile vingine vyote vinamupita kwa masikio, hakuelewa. Hakuelewa. Unakutana mtu anapiga hata venta mkanisa, haelewake, hakuna hata mabadiliko kwa yeye. Venta mkanisa, mtu anaingiaka venta mkanisa ni Mkristo, lakini hakuna maendeleo, hakuna evolution muneno la Mungu, iko tu ule ule. Hapa na sisi tunaenda kujifundisha kwa ajili ya wale Bakristo watatu. Kuko ule Mkristo mwenye iko bebe. Unaona bebe wakati banamuzala, bebe banaweza muacha pale, unamwacha pale, unamtia tu pale, pale pale kwenye ulimwacha. Kama haukukia mtosha ama kama hakuna mtu mwenye alikia kumnyangula, ule bebe anaweza bakia pale hata na mamiezi na mamiezi. Juu ya nini? Hajue kitu, hajitambue. Hajitambue. Sasa kuko Bakristo wa kwanza, Mkristo wa kwanza, kuko Mkristo mwenye iko kama vile ule bebe. Yeye iko tu pale, anaingiaka tu mkanisa, akisikia watu, akisikia wanasema tuombe na anaomba, tuimbe na anaimba, tutengeneze kanisa na anatengeneza, iko tu pale. Lakini vitu vya kiroho hajue kenye kinaendelea. Hajue kenye kinaendelea. Atapiga miaka na miaka mkanisa, iko tu pale. Ule ni Mkristo wa kwanza ule.
Ule ni Mkristo wa kwanza, ndugu mpendwa.
Afadhali kuhusu uovu muwe kama watoto wachanga,
Aseme Paulo kunatuambia afadhali kuhusu uovu kunjia ya zambi tukwe sa vile batoto bachanga, tukwe babebe muzambi, tukwe babebe muzambi bapendwa. Kitu kinaitwa zambi, tukwe babebe.
lakini katika kufikiri kwenu muwe watu wazima.
Mukufikiri kwetu tukwe watu wazima wapendwa, mukuwaza kwetu tukwe watu wazima. We Mkristo mwenyewe unaingiaka mkanisa, we Mkristo ambao ulishaka batiziwa, we Mkristo mwenyewe unaendaka kukanisa unaombaka na Mungu, unapasha fikiri kama vile mtu mzima. Jiulize, mimi naendaka kukanisa juu ya nini? Mimi naombaka juu ya nini? Juu ya nini mimi niko Mkristo? Kule nje kuko watu wenye ni bapagani, ye hajua ke Mkristo ni nini. Na we sasa kama unaamua kusema unakuwa Mkristo, jiulize juu ya nini niko Mkristo? Kumbe kama uko Mkristo, fikiri kama vile Mkristo, kama vile Mkristo. Waza kama vile mtu mzima mwenye kuna akili. Juu ya nini niko Mkristo? Juu ya nini mimi najiita niko Mkristo? Na kama niko Mkristo, nini njoo inanipasa kufanya? Nasikia ndugu mpendwa, dada yangu, Mkristo haiko tu kubakia tu uko naingia tu mkanisa kwenda na kurudia ndio Mkristo. Hapana ndugu. Mkristo iko na viwango. Mnasikia hii mfano kwanza ya huu mtoto bebe. Sasa tukamate mtoto sasa naye mwenye alishakuwa mu miaka 2 kuendelea mwaka moya, tukamate miaka 2, miaka 2 kuendelea mpaka miaka 5. Ule mtoto hautamlinganisha na ubebe wa mademu wa matwamwa. Bebe wa emwa hautamlinganisha habako sawa. Ubebe wa emwa ukamtia hapa, atashinda tu pale kona lilia pale journée mzima, kama hakupata kumnyangula atabakia tu pale. Lakini ubebe wa deza yeye ni wa kukimbia kimbia. Uko namwambia kia nikuvalisha anakimbia. Kuya hapa nikutoshe nepi anakimbia. Mpaka umkamate. Yeye yuko nakimbia anaenda huko anaenda huko. Na Bakristo namo muko kuko wale bavile. Kuko le Mkristo mwenye anaendaka kukanisa, anasikiliza neno la Mungu, ana resone neno la Mungu wakati wanahubiri neno la Mungu linamuingia. Lakini saa yenyewe anatoka nje, ile neno la Mungu linamtoka. Ndugu mpendwa, hii somo ni ili somo ndakia lirudia tena ili somo pale kwenye Yesu Kristo alikuwa anafundisha wanafunzi juu ya mpanzi. Zile ngano zibalitupa mumiba, zingine wakazitupa kumajiwe, zingine wakazitupa kwenye kwa budongo ya mzuri. Tutakia rudia hii somo tena. Sasa ndugu mpendwa, mimi nataka hapa leo tujifundishe juu ya baba Kristo watatu. Huyu Mkristo wa pili umwe tunaongea, yeye anaendaka mkanisa, anafanya kazi ya Mungu, anaomba, anafanya kazi ya Mungu, anaomba, anaweza soma neno ndio, anaweza soma saa vile Biblia, anasomaka Biblia limwamu mwezi na kusoma anasoma saa vile mistari mbili, tena ingine mwezi anakisoma tena Biblia. Kama kuko mwalimu patia verse ama kwa verse atosha kanisa, anaweza kamata ile verse anaisoma ndio, lakini nilimwamu mwezi ndio anasomaka Biblia. Lakini ule mchanga yeye, ule bebe yeye ni anaingiaka tu mkanisa tu. Yeye anaingiaka tu. Bakimuuliza leo walihubiri nini? Ah, mimi nasahau. Sikumbuki. Sikumbuki hata kabisa. Leo mlijifundisha nini? Akikumbuka kamoya hata kumbuka taya kapili. Iko tu pale. Haiwe nini ndio inaendelea mkiroho. Lakini sasa aba wote wanaitiwa ni Bakristo. Mkristo wa tatu sasa ndio mwe tunafika hapo. Mkristo wa tatu ni ule mwenye aliingia mneno la Mungu, akaingia ye wote, akaingia mikono na migulu na kiwiliwili kyote akaingia. Mawazo yake yote kwa vitu vya Mungu, matendo yake yote iko kwa vitu vya Mungu. Yeye na roho yake yote anamtumikia Mungu.
Ni mtu wa kusoma Biblia kila siku, ni mtu wa kuomba kila siku, ni mtu mwenye ashakajazwa na Roho Mtakatifu, ni mtu mwenye ashakatubu zambi zake, aishatubu zambi zake, aishajazwa na Roho Mtakatifu. Njo Bakristo watatu hapa benye tunaenda kujifundisha leo. Sasa kwa haba Bakristo watatu bote wanaitwa Bakristo na bote bashaka batiziwa. Kristo, wakati Kristo atakaporudi kunyakua kanisa, eske wapendwa, aba Bakristo wote ni Bakristo, wote ni Bakristo, eske wote batanyakuliwa? Hapa kuko ulizo, kila mtu ajiulize. Aba Bakristo watatu batanyakuliwa wakati Yesu Kristo atanyakua kanisa? Jibu linakatala. Jibu linakatala. Aba Bakristo wawili habatanyakuliwa. Huyu Mkristo mwenye ko bebe sana pale hatanyakuliwa, atabakia. Huyu Mkristo mwenye anaanza komala, mwenye anaanza kuwa na mafikira, anaanza jitambua, naye hatanyakuliwa. Mkristo mwenye atanyakuliwa ni ule mwenye anasomaka neno la Mungu kila siku, ni ule mwenye anaombaka kila siku, ni ule mwenye anajitakasaka kila siku. Kila siku ni kutubu, anatubu. Kila siku ni kujichunguza, anajiangalia, nilianguka wapi? Leo nilianguka wapi? Nilianguka mu mawazo, nilianguka mu masemi, nilimkwaza nani? Neno gani niliongea tangia asubuhi, niliongea nini? Ndani ya maongezi yako ulimkwaza mtu? Unajitakasa mpendwa. Kama ulimkwaza mtu unaomba msamaha, unatubu kwa ule mtu. Mkristo watatu ule tuko naongelea ni mtu wa kujitakasa kila siku, ni mtu mwanaishi maisha matakatifu, ni mtu mwenye anaishi kuomba, ni mtu mwenye alishajazwa Roho, ni mtu mwenye alishakatubu dhambi zake zote za depuis utoto, ni mtu mwenye anapenda kujua sana Mungu kwa ndani, ni mtu anapenda kujua sana Mungu kwa ndani. Huyu ndio Mkristo mwenye atanyakuliwa mpendwa. Ule ndio Mkristo mwenye atanyakuliwa. Aba wengine wote ni Wakristo, wanaitiwa ni Wakristo, lakini sababu hawatembei sawasawa na maagizo ya Mungu, hawatembei sawasawa na mapenzi ya Mungu, hawawezi kunyakuliwa. Aba Bakristo wawili wenye hawatanyakuliwa ni Bakristo wenye wanapenda vitu vya dunia, wanakimbia sana kwa vitu vya dunia. Nguo fulani ilitoka iko nayo, kiato fulani kilitoka iko nacho, sakoshi fulani ilitoka naye iko nayo, mtindo ya nywele gani yenye iko kukuta, anaenda anatia kukichwa, iko anatia maplante, anatia maperike, anatia ma makeup, anatia mamakucha, anatia maverni. Ni Mkristo anaingia kanisani na kuomba naomba, lakini haiko careful kusoma neno la Mungu, haiko careful kuangalia nini njo nifanye kumpendeza Mungu, haiko careful kujua kama vyenye niko nafanya vinampendeza Mungu, vyenye niko nafanya vinamfurahisha Mungu. Ni Mkristo aishaka batiziwa, anaendaka mkanisa na kuomba naomba, anaendaka na kumaombi, lakini hana muda kusema yeye peke akamate maombi yeye peke na Mungu, aongee na Mungu wake. Hana wakati ya kusema nitakase, nijitakase. Hayo hana wakati ya kuangalia tabia zangu za zamani na za leo vingali sawa, nishaka badilika. Mkristo wa kwenda mbinguni ni mtu wa kujiangalia. Mkristo wa kwenda mbinguni ni mtu wa kujiangalia. Unapaswa kuwa unajiangalia mpendwa, nishaka badilika, nilishaka shanje. Eske tabia zangu za zamani na njoo zenye niko nazo leo? Zamani kama nilikuwa mtu wa kusirika sirika, eske ningali nasirikaka? Kama nilikuwa mtu wa kuongea ongea mubaya, eske ningali naongeaka mubaya? Maongezi yangu zamani nilikuwa naongeaka, watu wanasema majibu yako yanakuwa kululimi kabisa. Majibu yako yanakuwa kululimi. Eske ningali wa vile? Unapaswa jiangalia mpendwa. Mkristo wa kwenda mbinguni ni wa kujiangalia, ni wa kujichunguza, ni wa kukula chakula ya mifupa. Kula chakula ya mifupa, ndugu mpendwa. Mkristo wa kwenda mbinguni ni wa kukula mifupa. Sikiliza maushuhuda, soma Biblia. Unaposoma Biblia unasikiliza maushuhuda. Maushuhuda ziko ku YouTube za mingi za mingi sana.
Za kukusaidia wewe kiroho, za kukukomalisha kiroho. Kama uko mtu unataka ukomale kiroho, uko mtu unataka uendelee katika neno la Mungu, ingia usikilize maushuhuda huko YouTube. Andika Promova TV, utapata maushuhuda pale, maushuhuda za kukuongoza. Utajua nini njoo iko napeleka watu kuzimu, utajua nini njoo Mungu anachukizwaka nayo kupitia ile maushuhuda. Na unaposikiliza ile maushuhuda, soma na Biblia yako. Biblia yako ikukonfirme, eske ni vya kweli vyenye niko nasikia? Vyenye mimi nasikia hapa mwa hii ushuhuda ni vya kweli? Vyenye niko nasikia hapa ni vya kweli? Soma Biblia yako mpendwa. Biblia ikukonfirme. Biblia ndio itakukonfirme vile vyenye ulisikia ku YouTube, utasoma na maandiko matakatifu, Biblia neno la Mungu, unajua kama hivi vitu ni vya kweli. Ukikisikia wanakisema muushuhuda kama hapa mumaandiko au ukione, manake ujue kama ni bongo. Lakini wakikisema na humu muandiko na kisomo na kikuta ndani, manake ni kweli. Biblia ndio kiongozi yetu. Biblia ndio recipe ya kutupeleka mbinguni. We Mkristo haupendi kusoma Biblia, haupendi kusoma neno la Mungu, uko Mkristo wa modele gani? Mbingu ya wapi utaingia mpendwa? Mbingu ya wapi utaingia ndugu mpendwa? Mbingu ya nani utaingia dada yangu, kaka yangu? We mwenyewe hautaki kusoma neno la Mungu. We mwenyewe hautaki kusikiliza neno la Mungu. We mwenyewe hautaki kusoma Biblia. Utaingia mbingu ya nani? Mbingu ya nani utaingia? Paulo kwa anatuambia hapa mwa Korinto aseme tusiwe kama vile watoto wachanga. Tusikuwe sawa vile watoto wachanga wapendwa. We kama unaamua kusema mimi nakuwa Mkristo, mimi naamua kwenda mbinguni, mimi naamua kumtumikia Kristo, komala kiroho. Tafuta kujua kweli. Tafuta kujua kweli ya Mungu. Tafuta kujua kweli ya neno la Mungu. Na kweli utaipata wapi? Kweli utaipata hapa mu maandiko matakatifu. Kweli utaipata kwa maushuhuda. Utajua maushuhuda, utasikiliza maushuhuda. Zile maushuhuda zitakufungula tena, zitakutia tena kitu kingine ndani ya wokovu yako. Itakuongezea tena kitu kingine ndani ya wokovu yako. Ndugu yangu, aba Bakristo wawili benye mimi nasema, benye batabakia hapa mu unyakuo. Hii kitu wapendwa, tutaiona. Hii kitu tutaiona na macho. Bali mtakia sikia tu Kristo alishanyakua kanisa. Unaanza jiuliza uliza, Mungu wangu, mbona mimi nabakia? Mbona mimi nabakia? Nilikuwa Mkristo tu mzuri, nilikuwa naendaka kwa kanisa, nilikuwa natoaka na sadaka yangu, nilikuwa natoaka na NDZM yangu, nilikuwa nafanyaka hiki na hiki. Ndugu mpendwa, kutoa ndio ni lazima, kutoa ni lazima, kutoa ni mzuri, ni maandiko. Tunapaswa kutolea Mungu. Tunapaswa kutoa NDZM yetu kwa Mungu. Tunapaswa kutolea Mungu sadaka yetu zetu. Lakini hata kama unatoa vile vitu vyote, hata kama unatoa vinini, kama hautembei sawa sawa na maandiko ya Mungu, hauendi fasi. Hauendi fasi ndugu yangu. Ile kutoa haitakufungulia milango. Ile kutoa haitakufungulia milango ndugu yangu. Unaweza kuwa unatoa sana, unatoaka sana sana. Unasaidia kama yatima ndio. Unasaidia kama maskini ndio. Ukisikia utoaji fasi fulani, kanisa fulani, unatoa ndio. Lakini ulizo unapaswa jiuliza, ndugu yangu, hii sadaka yangu niko natosha? Hii sadaka zangu zenye niko natoa, eske Mungu anazireconnaître? Hizi sadaka zangu Mungu anazikubali? Unajua wakati yenye mtu angali mu Kristo wa kimwili, akili zinakuwa kama vile zinafungwa. Akili zinakuwa kama vile zinafungwa ndugu yangu. Jikaze, akili zako zifungulikane. Akili zako zifungulikane, ujitambue. Ujue mie niko mkia ngapi? Niko mu Bakristo bakunyakuliwa ama niko mu Bakristo batabakia duniani? Mwa hii dunia Bakristo mingi sana batabakia. Bachungaji ba mingi sana batabakia mu unyakuo, batabakia. Batabakia juu ya nini? Batabakia kwa sababu habatembei sawasawa na mapenzi ya Mungu. Batabakia sawasawa hawakupenda kutii neno la Mungu. Batabakia sababu wanakatala maagizo ya Mungu.
Mungu anawaambia mtembee hivi, nyinyi mnakataa, mnasema Mungu hapana, naona exagere sasa. Sasa vile kuko mtu mwaliniambia akasema vitu vya Mungu vina exagere sasa. Vitu vya Mungu vina exagere kabisa. Na kupakala fonde tena nao ni zambi. Na kupakala mafuta wa kutakatisha mwili nayo ni zambi. Ase vitu vya Mungu vina exagere. Mungu haexagere mpendwa. Mungu haexagere. Si wanadamu si ndio tuna exagere. Kwa sababu tuko tunaenda tunakimbia kwa vitu vya ibilisi. Tuko tunaenda tunafuata shetani. Tuko tunaenda tunakimbia kwa vitu vya shetani. Mungu haexagere. Tuko huru katika Kristo. Lakini uhuru wetu, Paulo anasema aseme uhuru wetu haitutume tuingie muzambi. Uhuru yetu haitutume tufanye zambi. Aseme juu tuko huru. Juu tuko huru tufanye vitu vyenye haviwezekani, hapana. Juu tuko huru tufanye vyenye viko kinyume na mapenzi ya Mungu, hapana. Tunapaswa tembea sawa sawa na maandiko ya Kristo. Tunapaswa tumutii Baba yetu aliyetutia kudunia. Huyu mwenye alituumba akatuweka duniani, tunapaswa tumutii. Tunapaswa tutembee maagizo yake. Tunapaswa tutembee maneno yake. Ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu ambao utakaisikia hii video, jichunguze, chunguza maisha yako ya Ukristo. Ukristo yako jichunguze, jiangalie wewe uko wapi. Uko mkundi gani kwa hizi kundi tatu hapa tunaongelea? Uko mkundi gani? Uko mwa hizi kundi zitabakia kwa dunia? Uko mwa hii kundi yenye tanyakuliwa? Kristo atakuja kunyakua wale ambao walijikana, wale ambao walikatala tamaa zote za dunia. Maandiko yanatuambia aseme tujikane, tuchukue msalaba wetu. Kujikana, tuchukue msalaba wetu. Make tukubali kutukaniwa juu ya Kristo, tukubali kukataliwa juu ya Kristo. Uko nakutana watu wengine banakatala Kristo juu ya mwanaume, anakatala Kristo juu ya watoto, anakatala Kristo juu ya mwanamke. Kama weye uko mtu mwenye uko mfamia bapagani, wewe unaamua kuokoka. Unasema mimi nataka nimfuate Kristo. Mimi nataka nifate neno la Mungu. Mwanaume anakuya juu. Mwanaume anakatala, mie sitaki, sitaki. Mie vile vyako vya kuombaomba, mie vile vyako kila saa kuombaomba, kila saa kusoma Biblia, kila saa hivi na hivi. Mie sitaki, mie sitaki. Mie napenda ukwe wa kujipamba. Uko najitengeneza. Siwezi bakia na mwanamke mwenye uko saa wewe. Siwezi bakia na mwanamke saa wewe mwenye uko saa vile mzee. Unajiachilia unakuwa saa vile mzee. So nasikia vile unasema niachike juu ya mapambo. Niachike juu ya Kristo. Hapana. Omwe huyu Kristo ni mwache. Omwe huyu Kristo ni mwache kabisa. Siwezi achika juu ya Kristo. Unaamua kumfuata Bwana, unamkatala Kristo. Unaamua kufata wazazi juu ya Kristo. Mwingine naye kama ni mtoto angali mjene mwabo, angali mtoto mkwabo, bazazi wanainuka. We mtoto acha kuwa naomba omba, acha kuwa natuletea makelele humu nyumba, uko natusumbua usiku yote kuomba, usiku yote kuomba. Kama hautaki kuachana na vile vyako vya kuomba omba, ututokee humu. Toka humu uende utafute kutangaikia. Sana sikia vile anasema sasa ndaenda wapi? Ndaenda wapi? Anaanza waza vile vyote. Anaanza waza mwabo. Ndaacha babangu na mamangu niende wapi? Anakatala Kristo. Anamkana Kristo juu ya wazazi. Wapendwa, ni mambo ya huzuni sana. Ni mambo ya huzuni sana. Wewe ambao ulimwacha Kristo juu ya Bwana, wewe ambao ulimwacha Kristo juu ya bibi, wewe ambao ulimwacha Kristo juu ya wazazi, mpendwa ndugu yangu, wenzetu wa zamani ba Paulo, batumishi ya Mungu wa zamani, bali kubali kufa, bali kubali kifo juu ya Kristo, bali kubali kukufa, bali kubali kufa. Kitabu cha Ufunuo ndio kinasema heri wafu wafao katika Kristo. Haleluya wapendwa, haleluya. Heri wafu wafao katika Kristo. Afadhali ufe unakufa ndani ya Kristo, ukufe unakufa juu ya Kristo. Ukatale kufa, uitike, utakufa tu mpendwa. Hakuna mtu mataishi hapa kwa hii dunia milele. Hakuna. Hakuna mtu ataishi dunia milele.
Anza kuhesabia miaka zako. Nyie wenye mnafanyaka mkisha eneza mwaka, ukisha kama ulikuwa na miaka 20, so nafanya 21 anniversaire, 22 anniversaire, 23 anniversaire. Mpendwa, vile vyote haviko vya yetu sie Bakristo. Soma maandiko yako mzuri. Soma maandiko yako mzuri. Hakuna kwenye hii Biblia inatuambia kama bale ba Paulo batumishi ya Mungu balikuwa wanafanya kama anniversaire. Hakuna. Hakuna kwenye utavikutana. Hakuna kwa utavikutana. Herode ndio mwenye alifanyaka anniversaire, ule Herode ule mwenye ule Herode mwenye alikuwa anamtafuta Kristo njoo amuue. Ndio mwenye alikuwa alifanya anniversaire masikukuu zake. Mazaliwa ya sikukuu za kuzaliwa kwake. Hakuna Mkristo mu Biblia mwenye alisherekeaka kuzaliwa. Ndugu yangu, mujiangalie watu wa Mungu, mujiangalie. Maandiko yanasema sema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ndugu, jikaze kuwa na maarifa ya neno la Mungu. Jikaze kuwa na maarifa ya neno la Mungu. Jikaze kuwa na maarifa ya mapenzi ya Mungu, ndugu yangu. Tukuwe na maarifa ya neno la Mungu, wapendwa. Tusipotee kwa kukosa maarifa. Angalia zile njia zenye wa mitume walipitiaka amo na sisi tuzipitie amo. Ile tabia ze walifanyaka na sisi tuzifanye. Vile vyote walikuwa nafanyaka na sisi tuvifanye. Kusudi tumuone Kristo, kusudi tumfurahishe Kristo. Ona wale wa mitume balikuwa banabaua, anakufa anaenda mbinguni, anakufa anaenda mbinguni, kwa sababu balikuwa wanaishi maisha ya kujitakasa, maisha ya kumwogopa Mungu, maisha ya kumtii Kristo. Hapa kukimbia kwa vitu vya dunia, hapa kuhangaika na vitu vya dunia. Vitu vya mwai dunia uvitafuta, usipovitafuta hautabibeba fasi. Batajiri bangapi bako banakufa banaacha mali zao. Sasa banakufa sana kufa banaenda wanamutia tu msanduku kidogo tu, banaenda wanatia mubulongo. Mali yote alisumbukia inabakia. Manyumba zote alisumbukia zote zinabakia. Magari zote alisumbukia zote zinabakia. Na sana fika kule anaenda teseka milele na milele. Kwa sababu hakupenda kumtafuta Kristo, hakupenda kujikonekte pamoja na Kristo. Hakupenda kuishi pamoja na Kristo. Maisha yetu hapa kudunia tunapaswa kuishi pamoja na Kristo. Maisha yetu hapa kudunia tunapaswa kumkaribisha Kristo akae ndani yetu. Yesu Kristo ndio atuongoze. Muache kukuwa mnajifariji wapendwa. Mnajifariji, oh, mie niko Mkristo, mie mimi naombaka, mie mimi nafataka Kristo, mie mimi nafataka maneno ya Bwana. Unaweza ona kama ndio uko naomba, unaona kama vile unaombaka, lakini sasa comportement zako na tabia zako zinafanana na Kristo. Comportement zako na tabia zako zinalingana na Kristo. Kweli Kristo akikuja hapa atakunyakua, atakubeba. Viwango vya unyakuo, viwango vya Wakristo wa kunyakuliwa viko hapa kwa Biblia. Hauwezi sema utanyakuliwa na hautimu sheria za Mungu. Hauwezi sema utanyakuliwa na hautii maagizo ya Mungu. Esko unaishi maisha matakatifu, unaishi maisha ya kumuogopa Mungu, unaishi maisha ya kuheshimu neno la Mungu. Batu ya Mungu, tujiangalie wapendwa, tujiangalie. Tutoke katika Ukristo wa kimwili. Tutoke ndani ya Ukristo wa kimwili wapendwa. Tutoke ndani ya Ukristo wa kimwili. Aba Kristo wa kimwili bote watabakia hapa kwa dunia. Bote watabakia hapa kwa dunia wakati kanisa itanyakuliwa. Unaweza kuwa uko Mkristo ndio. Uko Mkristo. Na nani malwa za kanisa zote unaziheshimiaka, lakini lwa za Mungu hauziheshimii. Lwa za Mungu hauziheshimii. Unajiita uko Mkristo lakini ungali mtu wa mafitina, ungali mtu wa chuki, ungali mtu wa kasirani, ungali mtu wa mapambo, ungali mtu wa mapantalo, ungali mtu wa manani wa makeup, ungali mtu wa matama, eh? Vile vyote jiangalie, vile vyote ulishaka viacha. Ulishaka acha vile vitu vyote. Na kama unaona sema mie nishakaacha, ndio nishakaacha hiki, nishakaacha hiki, lakini hiki kinanishinda kuacha, hiki kinanishinda kuacha. Mpendwa, omba Mungu. Omba Mungu dada yangu, omba Mungu kaka yangu.
Wewe ambao ungali unasumbuka na hali ya uzinzi, we kaka yangu, dada yangu ambao pepo ya uzinzi ngali nakusumbua, muombe Mungu atakufungula. We ambao tamaa ingali nasumbua ya vitu vya dunia, tamaa za vitu vya dunia ingali nakusumbua, ambia Mungu akusaidie ubiache. Mungu anaweza yote. Mungu anaweza yote. Ukimuendea Kristo kwa moyo wa unyenyekevu, moyo wa utulivu, moyo wa kulia, wa kujuta, unajuta, unamwambia Bwana niwezeshe. Kitu fulani kilishaka nishinda kuacha, kitu fulani kilishanishinda kuacha. Yesu Kristo niwezeshe. Atakuwezesha mpendo, atakuwezesha. Ataangalia ile kiu uko nayo ya kumtafuta, ataangalia ile hamu uko nayo ya kumtafuta, atakuwezesha ndugu yangu. Basi wapendwa, leo tunaishia hapa. Siku ingine tutatayarisha ili somo la mupanzi. Ili somo la mupanzi. Tuangalie hizi mbegu zenye ziliangukaka kwa majiwe, hizi mbegu ziliangukaka kwa budongo, hizi zenye ziliangukaka mumiba. Zote ziliota sawa sawa. Mungu awabariki wapendwa. Siku ingine ndaleta hili somo. Ndugu yangu, unaposikiliza hili neno, usinione mie ndugu yangu, usinione ndugu yangu, umuone huyu Kristo mwenye alikufia kumsalaba. Angalia huyu Kristo mwenye alikufia kumsalaba. Huyu Kristo mwenye anasema mulete mizigo yangu yote, mulete mizigo yenu yote kwangu, ndabapumuzisha. Huyu Kristo mwenye ko nabaita, huyu Kristo mwenye ko natuma ujumbe kila siku, anasema tutubu, iko anasema watu watubu. Niko kumulango, Kristo iko kumulango, iko nakuja. Anakuja, iko nakuja, lakini watu wenye anakuja nyakula hawaone, haone watu. Watu biko mugiza. Watu biko mugiza, watu biko mugiza kuzimu. Wamefungwa na shetani. Shetani amebateka mateka. Shetani alishabafunga manake kujitosha hawajitoshi. Kristo yuko naangalia, naangalia ndaenda nyakula ba wapi? Habako. Tujitayarishe mimi na wewe ndugu yangu. Mimi na wewe tujitayarishe. Tujioshe, tujitakase ndani ya damu ya Kristo Yesu. Tutubu dhambi zetu za zamani. Tutembee mkumutii Mungu, tutembee mkumuogopa Mungu, tutembee mkumheshimu Mungu. Ndugu yangu, unaposikiliza hili neno, ushare na kulike kusudi tukue tunakuwa pamoja katika hii masomo. Tunapojifunza neno la Mungu, tukue tunajifunza pamoja. Wakati mimi naleta neno la Mungu utaliona mbio mbio. Share na kulike mpendwa, na kutumia wengine. Mungu awabariki. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuwa mbele zako tena Bwana. Nakushukuru kwa somo hili ambalo umefundisha watoto wako. Bwana Yesu, ninataka somo hili Bwana Yesu, kutana na kila mmoja, kutana na huyu dada na huyu kaka na huyu mama atakayesikiliza hili neno. Mungu msaidie, neno lako limguse, neno lako apate kulitafakari, asinione mimi, akuone Kristo ndani yangu. Yesu, jitukuze juu ya watu wako, ujitukuze Mungu Mwokozi wangu, wewe ndio Mungu wa kuokoa. Sisi ni kupiga tu sauti tu, sisi ni kusema tu, kupiga kelele, lakini Kristo wa kuokoa ni wewe. Okoa mioyo za watu wako Bwana, wale ambao shetani amefunga, Yesu waokoe, Kristo wakurudilie, bageuke kwako wapate kutubu. Asante Bwana kwa kuwa utajitukuza, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Tutakutana siku nyingine wapendwa. Mungu awabariki.